The Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says John the Baptist came
Biblia inasema Yohana Mbatizaji alikuja
preaching in the wilderness of Jordan.
akihubiri katika nyika ya Yordani.
Amen.
Amen.
He came preaching in the wilderness of Judea.
Alikuja akihubiri nyikani mwa Judea.
And there is where the river Jordan passes through.
Hapo ndipo mto Yordani unapita.
And his message was very simple.
Na ujumbe wake ulikuwa ni ujumbe rahisi.
Repent ye,
Tubuni,
for the kingdom of heaven is at hand.
kwa maana ufalme wa mbingu umekaribia.
The word at hand
Hiyo neno kukaribia
means is here.
iko hapa.
Like I can ask you, how much money do you have at hand?
Hata nikikuuliza uko na pesa ngapi mkononi,
That means how much money do you have here now?
hiyo inamaanisha uko na pesa ngapi hapa saizi.
At hand also means near.
Mkononi pia inasema karibu.
It also means has come.
Hiyo inamaanisha kuwa amekuja.
The kingdom of heaven is here.
Ufalme wa mbingu uko hapa.
Praise the Lord.
Bwana Yesu sana.
That was John's message.
Huo ndio ulikuwa ujumbe wa Yohana.
Before John,
Kabla ya Yohana
we had the law and the prophets.
tulikuwa na sheria na manabii.
Amen.
Amen.
And they were all preaching and teaching the law and the prophets.
Na hao walikuwa tu wanafunza tu hiyo sheria na manabii.
But when John comes into the scene,
Lakini wakati Yohana anakuja katika hiyo nafasi,
he's not preaching the law and the prophets.
hawezi tena hubiri hiyo sheria na manabii.
He has a different message.
Ako na ujumbe tofauti.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
The Bible says, while others were preaching the law and the prophets,
Biblia inasema vile wengine walikuwa na hubiri sheria na manabii,
the Pharisees were doing that.
Mafarisayo walikuwa wanafanya hayo.
The Sadducees were doing that.
Hao waandishi pia wakihubiri hivyo, Masadukayo
Masadukai. Aha. And the scribes were doing that.
na waandishi wakifanya hivyo.
That was the message those days.
Hiyo ndio ilikuwa ujumbe wa hiyo siku.
Everyone was teaching the law and the prophets.
Kila mtu akihubiri sheria na manabii.
The law and the prophets.
Sheria na manabii.
The law and the prophets.
Unabii na sheria.
The law and the prophets.
Unabii na sheria.
Then John comes to the scene.
Lakini Yohana akaja katika mtazamo wao
And he's not preaching the law and the prophets.
na ahubiri hiyo sheria na manabii.
Introduce a new subject.
Akaleta maadili mengine, na hayo maandishi yake,
And his subject is the kingdom of heaven.
ujumbe wake ukiwa ni ufalme wa mbinguni.
His subject is that the kingdom of heaven is here, has come, is near, is at hand.
Ujumbe wake, ujumbe wa mbinguni iko hapa, imekuja, iko karibu, iko katika mkononi.
The kingdom of heaven.
Ufalme wa mbinguni.
Praise the Lord.
Bwana sasa, nataka tuelewe ya kuwa
I want us to understand, John introduced a subject
Yohana akaleta ujumbe mwafaka
that would set the pace for the rest of history.
na ambayo itaishi katika kila vizazi.
Praise the Lord.
Bwana sana.
Jesus later on said something.
Yesu baadaye akasema kitu.
I want to read what Jesus said.
Nataka tusome chenye Yesu alisema.
In the book of Matthew 11
Mathayo 11,
and verse number 12, Jesus said something.
11, 12. Yesu akasema kitu.
Amen.
Akasema
And from the days of John the Baptist until now, the kingdom of heaven suffereth violence, and the violent take it by force.
Amen.
For all the prophets and the law prophesied until John. That's where it stops.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu sana.
Jesus says that the law and the prophets
Yesu anasema Torati na manabii ilikuwa hadi ile siku ya Yohana.
were until John. But from the days of John the Baptist,
Lakini kutoka ile siku ya Yohana Mbatizaji,
a new subject, a new message.
ujumbe ingine kaja.
And the message is, the kingdom of heaven is here.
Na ujumbe ni ufalme wa mbingu uko hapa.
The kingdom of heaven.
Ufalme wa mbinguni.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
The kingdom of heaven is here, is near, is at hand.
Ufalme wa mbinguni iko hapa, iko karibu, iko mkononi.
The kingdom of heaven.
Ufalme wa mbingu.
Jesus says, from the days of John the Baptist
Yesu anasema tangu siku za Yohana Mbatizaji hadi leo,
until now, the kingdom of heaven suffers violence. The word suffer here, thank you.
Amen,
It means, the word suffer means permits.
Inamaanisha kuruhusiwa.
Allows.
Kuruhusiwa.
The kingdom of heaven allows or permits violence.
Ufalme wa mbingu unaruhusu, inaruhusu nguvu,
And the violent take it by force.
na wenye nguvu huchukua.
The kingdom of heaven is taken.
Ufalme wa mbingu inachukuliwa,
It is taken by force.
inachukuliwa kwa nguvu,
It permits force.
inapeana nguvu, ama inaruhusu nguvu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
The Bible says, and the violent take it by force.
Biblia inasema na wenye nguvu wanaichukua kwa lazima.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says, the kingdom of God suffers violence, and the violent take it by force.
Biblia inasema ufalme wa Mungu inapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu wanaichukua kwa lazima.
I want every Christian to wake up,
Nataka tu kila Mkristo apate kuamka.
because this is Jesus talking.
Hapa ni Yesu anazungumza.
This is not an apostle talking or a prophet talking.
Hapa si mtume anaongea ama nabii